Mwenyekiti wa kitongoji njoo. Nikamkuta mwenyekiti wa kitongoji. Nikamwambia mheshimiwa diwani amenilalamikia sana kuhusu shule. Hebu niambie. Na aliniambia kwa uchungu sana na akanitia mkutano wa wananchi bila hata viongozi wa kata kujua. Na nikawaahidi wananchi kwamba tunakwenda kujenga hii shule. Mwaka ule ule 2022 kwenye kikao cha mfuko wa jimbo nilileta hapa milioni 5. Milioni ngapi mwenyekiti? 5. Zinunue mabati 150 na mifuko 50 ya simenti. Na mwenyekiti wa kitongoji aliniambia wao tofali sio shida. Kwa masikitiko, mtendaji wa kijiji yuko wapi? Kati ya mabati 150 alileta mabati 100.
Pita huku, pita huku.
Na mifuko ya simenti aliyoleta sio sawa. Alafu sasa kilichoniumiza sasa, akataka kuwachangisha hao wananchi kufidia hizo bati 50. Alinililia mwenyekiti huyo, alinipigia saa 6 za usiku. Nikampigia diwani, nikasema hii ikoje? Nikampigia kamanda wa TAKUKURU. Akaitwa Vwawa. Na uzuri akakiri, na hata maelezo TAKUKURU anayo. Akakiri, na hii katika hili walishirikiana na mtendaji wa kijiji wa kata, ambaye kwa kifupi huyu mtendaji wa kata ametelekeza kata. Hata ukiongea na diwani hapa, ana miezi 6 hajai kanyaga kwenye kata. Yeye ana ndoto za kugombea udiwani kwenye kata fulani, na mimi nimemwambia isiwe kwenye jimbo langu. Maana mimi sitaki madiwani watendaji. Wewe umeshindwa kazi ya utendaji, unataka udiwani. Sasa na mwaka huu, mwaka jana tena nimeleta fedha za milango, za madirisha na nimeongeza mifuko mingine ya simenti. Lakini mpaka saizi hizo fedha bado hazijafika. Hii shule ingekuwa ishaisha. Hii shule ingekuwa ishaisha. Wewe mwenyewe umeona kutoka huku mlimani hamna njia ya mkato. Vijana wadogo hao wanapanda mpaka kule juu. Cha kushangaza, pamoja na haya yote kujulikana hata wilayani, bado mtendaji wa kijiji na wakata bado wako kazini. Bado anaendelea kazi licha ya kwamba amekiri kwamba hizo bati 50 ambazo mpaka leo bado hajajirudisha, bado yuko kazini. Siko TAKUKURU, lakini bado hajafikishwa mahakamani. Na ndio maana nimekuja kwako kwenye chama. Nisaidie. Kwa kweli hii ni shida. Juzi tulikuwa kwenye kikao cha kamati ya fedha, ya kikao cha kamati ya elimu cha halmashauri. Afisa utumishi wa wilaya anadanganya. Anasema eti yeye hana taarifa hizo. Nimshukuru Mheshimiwa Diwani alisimama akasema nilikuja ofisini kwako, nilikuja kila mahali. Taarifa hizi unazo.
CCM oye! Mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, karibu. Umekosa kiti? Karibu. Karibu uzungumze lolote kuhusiana na maendeleo ya shule shikizi ya Mahoma. Karibu.
Mbozi oye! Mahoma oye! Queens oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru binafsi, nichukue nafasi hii kukushukuru na kukupongeza kwa kufika katika eneo hili, kwa sababu mkoa wa Songwe ni mkubwa, lakini leo umetenga muda na umeweza kufika hapa kwetu. Lakini cha pili, mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa wasaa kuweza kukutana. Mahoma oye! Cha tatu niwapongeze kwa kazi kubwa na muhimu mnayofanya kuijenga nchi yetu, kwa sababu bila elimu hakuna maendeleo. Uongo kweli? Bila elimu hakuna nini? Maendeleo. Na ndio maana viongozi hawa, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, viongozi wa vijiji na vitongoji wamepambana hadi mmefikia hatua hiyo. Hongereni sana. Lakini la tatu, tuendelee kuwaomba. Maendeleo yana maumivu. Maendeleo yana nini? Yana maumivu. Na hamna eneo lolote ambalo maendeleo yanaweza kupatikana pasipo sisi kutoa jasho na damu. Kwa hiyo tuendelee kuombana. Ni muhimu tukaendelea kujitoa kwa ajili ya maendeleo yetu. Mtendaji, karibu. Njoo bwana mmoja.
Jamani, si mmemwona huyo?
Ndio.
Hivi sisi tuko wangapi? Si, yani sisi huko tuko wangapi?
Wengi.
Lakini yeye yuko? Yeye yuko peke yake. Mtendaji, ulipewa bati. Nini kilikusukuma sasa bati ukazileta nusu?
Nilikosa nauli za kuletea.
Ulikosa?
Nauli za kuletea kwa sababu tulikuwa tumekubaliana tunapewa mzigo, lakini wao tunachangisha. Lakini hao wananchi
Twende taratibu hapo hapo. Ulikuwa umekosa nauli?
za kuletea bati
Wewe unafanya kazi na nani?
na wenye viti na viongozi wangu wa kijiji.
Ehe, sasa ulirudi kuitisha halmashauri ya kijiji. Kwa sasa tumepewa bati. Ulirudi kwenye halmashauri yako ya kijiji sasa kukaa ili muweze kushauriana nini mkifanye ili bati ziweze kusafiri.
Labda niseme hivi, kosa lililotokea, kukosa bati kulianza kabla ya kwenda kuchukua mzigo.
Kukosa?
Kukosa nauli kulianza kabla ya kwenda kuchukua mzigo. Tulishafanya mkutano na wananchi wangu na tulikubaliana kwamba jamani, tunatakiwa tuchangishe mchango, na tulikubali tunachanga mchango wa kiasi kadhaa ili tuweze kuzigomboa zile bidhaa. Lakini baada ya kuona ule mchango kwa wakati ule mpaka tunaenda kufika, maana tulikaa muda mpaka siku inapofika ambapo tunaenda kuchukua mzigo, tulikuwa bado hatujakusanya mchango
Ilikuwa shida ilikuwa ni twende taratibu hapo hapo. Shida ilikuwa ni ya nani?
ya kuchangisha mchango.
Shida ilikuwa ni ya nani? Hadi muda unafika
Mchango ulizuiwa.
mchango
Ulizuiwa usichangiwe.
nani aliuzuia?
Nadhani katibu anaweza kaelezea vizuri BC, ila ulizuiwa.
Haya, bado sawa. Tuiache. Pia ni mjumbe huko na halmashauri yako ya kijiji. Mmeona ninyi kwenye kijiji mmekwama. Sasa mlikata rufaa kwenda kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Si diwani wako yuko pale?
Ndio.
Na umeona kiu yake ya kutaka shule hiyo. Je, ulikata rufaa sasa kwa diwani? Mimi nimekwama. Si ndio jamani?
Mimi labda niseme, mheshimiwa, labda mimi niseme kitu kimoja hivi. Kuna makosa kweli ambayo nilifanya kama mimi kama kiongozi wa huku, ninasema kwa sababu ya kutokujua. Nilikiri mpaka kwa watu wengi wengi, nimewaambia kabisa. Hata wananchi wote niliwaambia kuna makosa tumeyafanya. Hata wakati tunaenda kwenye mradi wa pili tulisema hatuwezi.
Ameyafanya
Tulikuwa tuna kamati jamani, asikuwa peke yangu. Kwa sababu kumbuka mlituchagulia kamati.
50.
Ndio.
Uleta bati ngapi?
100.
Bati 50 ziko wapi?
Tuliacha kule dukani.
Kwa nini hazijafika hapa?
Kwa sababu tulikuwa hatuna nauli.
Kwa hiyo bati zipo.
Zipo. Yaani mimi kwa mfano tukipata zipo.
Sikiliza. Zipo dukani.
Yaani sasa hivi tukienda dukani zipo.
Zipo. Una uhakika?
Jamani tutazipata kwa sababu tuviacha. Labda mimi nitoe maelezo fulani hivi.
Tuhakikishie mimi. Sikiliza, ngoja nikwambie. Mimi sitaki maelezo mengi. Ulikabidhiwa bati 150, si ndio? Ukaleta bati 100, bati 50 ziko wapi?
Kamili. Maelezo nitakayoyatoa ndio zitaonesha zipo au hazipo.
Yaani zipo, yani
We sema hivi.
Naamini zipo.
We bati zipo.
Zipo.
Kwa nini hazijaletwa?
Zipo. Kwa sababu sasa ndio naanza kutoa sababu. Sababu moja ni hii. Sisi tulikuwa tuna mpango watoto wetu wasome haraka kama kamati. Kwa hiyo instead ya kuchukua bati zile 150 tulichukua misumari, tukachukua koa.
Sikiliza, we sikiliza. Mimi ninachotaka kujua bati 50 zipo.
Nasema hivi zipo kwa sababu si hivyo vitu vyote visema jamani vipo.
Sawa, bati zipo.
Zipo.
Bati sawa zipo. Kwa nini hazijafika hapa? Hiyo misumari kwa
Sababu kubwa ni kwamba tulikosa tu usafiri.
bati ziko wapi?
Mwenyekiti, wewe unataka kuzungumza nini bwana? Usiwachoshe watu wakubwa sana, wana majukumu mengi. Hivi kama hapa mpaka wote wametoka, unajua vingapi vimechelewa? Eh? Mimi mara ngapi nimekuja? Wewe sema ule ukweli, acha kuwasumbua.
Jamani, ukweli
Nakuuliza mimi nimekutana na wewe mara ngapi? Na hapa mkutano hapa nimefanya mara ngapi?
Mundu yeye paje nao
Nakuuliza mara ngapi? Wewe hujaenda TAKUKURU?
nimeenda.
Hawajakuagiza utoe urudishe bati. Jamani, ache kusumbuana. Wewe usiingize, wewe ni mtendaji, usiingize siasa. Ninayepaswa kufanya siasa ni mimi pamoja na huyu na wengine wote.
na yenyewe.
Pesa ya pili hatujaigusa wala hatujatumia kitu chochote.
Kwa nini?
Sababu ni kwamba
jamani, hebu tusikilize.
tumeshaunda kamati, tumeshafanya mkutano na hela imeingia tarehe 8 mwezi wa 6.
Ile imeingia lini? Ile imeingia lini?
Ilichelewa kuingia kwa sababu mwanzo tulikuwa akaunti yetu ilikuwa dormant. Kwa hiyo ikachelewa kuingia. Ikaingia baada ya mwaka kupita. Kwa hiyo tulifanya mkutano sisi.
Imeingia mwezi wa 6, afu imeingia baada ya mwaka kupita jamani.
Sehemu oye. Mahoma oye. Ndugu mwenyekiti, ndugu kamati ya siasa, ndugu mbunge, ndugu wananchi wa Ihoma, Mahoma. Awali ya yote niwapongeze sana kwa maendeleo ya kujenga shule hii. Hongereni sana. Lakini la pili, mpongeze sana diwani wenu wa kata hii.
Tatu, nimpongeze sana mzee wangu kwa namna pekee Mdalavuma. Ni mpiganaji wa maendeleo ya wananchi. Lakini mpongeze sana kwa namna pekee mbunge. Mbunge tumekuwa tukikutana naye mara kwa mara katika mikutano mbalimbali. Wakati mwingine huwa anajawa hasira, anashindwa aseme nini, mpaka tafsiri watu wengine tumekuona kuona kama huyu mbunge huyu mbona kila wakati ana hasira. Leo unashuhudia kwa nini anakuwa na hasira. Kutoka Twinzi mpaka Mahoma kilomita 6 na point kwa kilomita 7.5 kwa barabara hii, mtoto wa miaka 4 5 atatembea kwa mguu, kwa kweli kumkosea Mungu. Leo nimeona chanzo kimojawapo cha kuchelewesha maendeleo hapa ni mtendaji wetu. Na sijui mkurugenzi kuna utaratibu gani. Leo pengine ningekuwa na mamlaka, ningesema huyu mtendaji aondoke naye. Huyu mtendaji huyu. Kwa sababu huwezi ukawa na jeuri mbele ya watu kama hawa na uongozi huu wa chama unazungumza kama unaongea na rafiki zako kilabuni. Hapana. Kwanza lazima uheshimu mamlaka. Lazima uheshimu uongozi. Lazima ujue unazungumza na nani. Leo unakabidhiwa bati 150, unaleta bati 150, unaleta chenga chenga hizi. Ndugu mkurugenzi na ndugu mwenyekiti wa chama, mimi kama chama naagiza huyu bati ziletwe hapa kesho.
Jamani, hata makofi atupitishe bati sasa. Hata makofi atupitishe.
Bati ziletwe kesho zilizobakia 50. Na simenti bado mifuko mingapi?
Jumla simenti
Simenti mbili hazipo na bati 50 hazipo.
Mkurugenzi unisikia? Hebu sogea hapa mkurugenzi. Nani msogea nani? Sogea nani mtendaji wa kijiji. Sogea. Sijui kama unanielewa na kunisikia vizuri. Unanisikia? Unanielewa? Kesho bati 50 ziletwe wapi? Waambie wanakijiji kwamba kesho ita bati 50. Waambie wananchi hapo. Sinaambie mimi, waambie hao. Geukia kule waambie kwa sauti, waambie.
Yaani bati zenu 50 zitakuja.
Kwanza kabisa ninapongeza kazi hii ambayo imefanyika. Nampongeza sana Mheshimiwa mbunge, nawapongeza sana wana Mahoma. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi, katika unaweza ukazaa watoto hawafanani. Tunaendelea kujifunza, wote ni wazazi. Swala hili la mtendaji ninaomba, kwa sababu mwenyekiti umetamka, umempa muda, basi sisi huo muda tarehe 4 mbona sio mbali. Kwa hiyo itakapovuka pale, manake afisa utumishi uchukue mkondo wako. Manake mimi kama mimi nilikuwa nafikiria hadi niondoke naye, akaonyesha hayo mabati yalipo. Lakini kwa kuwa mwenyekiti wangu amempa huo muda, na mheshimu sana mwenyekiti, bado nitafuatilia kwa niaba ya mkurugenzi ofisi, nitafuatilia na mwenyekiti wa halmashauri, tutafuatilia tuhakikishe ile haki ya wanamahoma inakuwepo, kwa sababu mtendaji amekiri kwamba kweli anafahamu hilo jambo na anasema kuna duka. Sasa sijui duka liko mbinguni, sijui liko wapi. Mtendaji jipange, we ni mtumishi, acha kututia aibu watumishi. Kwa niaba ya mkurugenzi naomba kutamka hayo, ayapendeze, afurahishe. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi niseme tu tuko nyuma yako, tutafuatilia jambo hili na tutahakikisha, Mheshimiwa mbunge, tutahakikisha kila jambo linanyooka. Maana tarehe 4 sio mbali. Siku hazigandi wanasema, siku zinaenda, si ndio jamani? Tarehe 4 sio mbali. Huyu tumpe muda huo, kwa sababu naona anajikanganya kanganya. Yeye anaambiwa yeye ndo aliyefanya, lakini anachanganya, sijui tufanye nani. Mtendaji, sijitoe ufahamu, rudi kwenye nafasi yako, fanya yale ambayo Watanzania watoto wanahitaji. Yaani hapa kama msimamizi wa elimu, watoto wanasoma kanisani wakati kuna juhudi zimefanyika. Binafsi tena narudi kama afisa elimu, sijapenda, hujanitendea haki. Mheshimiwa mbunge, naomba siku nyingine fedha zangu za elimu ziwekwe kwenye shule zangu mama.
Ili ninyoke na walimu wangu huku zinakopinda pinda huku, ndio maana inakuwa ni ngumu kama msimamizi wa elimu kuzifuatilia.
Hatutaki kuzalisha taifa ambalo lina wajinga. Ndio maana tunataka kujenga shule shikizi katika kitongoji cha Mahoma. Hivyo tuungane na mbunge wetu, tumtie moyo, tumpe ushirikiano, tumpe mshikamano, kuhakikisha kwamba watu kama hawa watendaji ambao wanatoboa mtumbwi mbele ya safari tusiwape nafasi hata kidogo. Sema oye. Watu kama inapotokea kama hawa, nimeacha namba yangu hapa kwenye nani hapa. Mkiona kitu kama kinatokea kwa mara nyingine tena, nipigieni simu kwamba tuna mtendaji anatusumbua huku. Mimi kwa mamlaka ambayo nayo, mimi nitamwagiza hata mkuu wa mkoa kwamba kuna mtendaji mmoja huku hafai. Ikiwezekana piga chini, leta mtendaji mwingine. Kama yeye anaweza kachezea kwa kula fedha za watu, hatuna nafasi ya namna hiyo ndugu mtendaji. Leo ndugu mtendaji, mimi nikusihi sana. We bado kijana mdogo sana. Uogope umma, muogope Mungu wako. Ridhika na mshahara wako. Kinachopita mikononi mwako kwa ajili ya umma, hebu kifikishe, Mungu atakujalia. Lakini unapotia mkono wako kwa watia hasira haya, Mungu akishusha hasira yake juu yako, ni wewe na wazazi wako na mke wako, hautakuwa salama. Nikuombe sana mtendaji, muda uliopewa huo kaufanyie kazi. Tarehe 4 tuone bati ziko hapa na ili bati iweze kupauliwa ili jengo hili. Ndugu diwani, nikupongeze sana kwa kazi nzuri unayofanya. Ndugu wana Ihoma, Mahoma, ndugu yetu huyu ana uchungu na nchi yake. Ni wazee wachache waliobakia ambao wanamwishi Nyerere. Huyu alikuwa anaweza kwenda kuishi Dar es Salaam na marafiki yake wamejaa hivi, lakini leo yuko huku Mahoma. Ujua anawapenda kama nilivyotangulia, anataka atembee na nyie kisha kabisa kwamba shule imeanzisha.